Pata mshindi watu naangalia mguso wa fimbo kwa kila mshindani. Akisimama kushoto kwangu, ina maana akigusa fimbo nanyosha mkono wa kushoto, ina maana amepata pointi moja. Wa kulia akimgonga mwenzie, nanyosha mkono wa kulia. Kwa hiyo mshindi huwa anapatikana kwa njia hizo.
Najifunza tu kutoka udogo wangu kama hivyo unavyoniona hivi, kutokea mimi mdogo najifunzaga tu kama kujifunza. Tunaanza kama hivi kidogo kidogo, pa unakomea sana kama nilivyokomea sasa hivi.
Mchezo huu umekuwa maarufu kwa sababu wale wachungaji sana sana huwa wanagombania manyasi. Ukiingiza kwenye eneo lake, matokeo wanaanza kupigana fimbo. Asili ya mchezo wa fimbo ulitokana na maeneo ya uchungaji wa ng'ombe. Ukimwibia mwenzio
Ehe.
manyasi yake, akija kukufuma tayari anakuja na fimbo, mnaanza kudundana.
Lakini ni kwa namna gani wanafundishanaje namna ya kupigana huu mchezo? Sielewi. Wanafundishanaje?
Wao wakiwa machungaji, wale vijana kama hawa wawili waliomaliza ku compete, huwa wana kama mchezo kule, wanajifunza kumgonga mwenzie. Vijana na waasa kwamba wanapokuwa vijijini kwenye maeneo ya wazazi wao wajifunze kulinda ugomvi wa baina ya mtu na mtu. Akikuvamia ujue namna ya kujihami.
Hebu jaribisha na mara moja namna ya kumpiga mtu ambaye amekushinda. Hebu jaribisha.
Nikimkosa kulia nampiga kushoto. Kwa hiyo nikimpatia moja tu anaanguka chini.